Janga la utumiaji wa mihadarati na pamoja na madawa ya kulevya na unywaji pombe, ulaji wa miraa, muguka ni jambo ambalo limeathiri vijana wengi, na sio hapa tu kaunti ya Machakos peke yake. Hili ni janga ambalo liko nchi nzima, lakini sana sana ikizingatia sehemu ambako tunaona kuna kama urban centers. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nafurahia kwa ujaji wa tournament hii ya Captain Irene Ndanu Soccer Summit ni kwamba nimeona vijana wengi wamepata muda wa kujihusisha na mchezo huu na kujiondoa barabarani, kujiondoa katika streets na kujihusisha na unywaji wa pombe, kujihusisha na mambo ambayo yasiyofaa. Hata mbali na utumiaji wa mihadarati, tunaona pia vijana wanatumika vibaya katika siasa zetu ya ambao sasa hivi tunaita goonism, na wakipata jambo la kufanya, wakiwa wako busy, wakiwa wako wanachezea, kama ni mchezo wanachezea, kuna haya mataji tunatoa, unapata kwamba wanajiweka busy katika kupractice na pia vile vile wanajitokeza kuja kucheza. Kwa hiyo ni furaha kubwa kuona kwamba vijana wetu wanajihusisha katika michezo hii na utumiaji huu pia unaenda ukipungua, na ni matumaini yetu kwamba utakwisha kabisa. Kitu ambacho mimi naweza himiza serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu ya kitaifa ni kusupport michezo ya vijana kuanzia chini kwa grassroots. Leo tunacheza mpira wa kandanda, kesho wanaweza wakacheza mpira wa mikono na mipira na michezo mingine mingi. Kwa hiyo ni kuomba serikali zote mbili za kaunti pamoja na serikali kuu kuendelea kusupport michezo ya vijana.
Imewa keep busy for the last 6 months. Vijana wako training, unakuta sasa hawezi kwenda kwa mtaa ama hawezi kwenda kula kama ni muguka ama nini, so unakuta every week, every day, Monday to Friday wako zoezi, Sunday wanakuja kupiga. So hiyo kitu imesaidia sana, imetusaidia sana kwa youth kuwa pahali wako sasa hivi, imewarudisha vijana kwa mpira. Na sasa hivi unajua tunaingia kwa wakati ya siasa, kila mtu anataka kufanya kitu. Ningeomba tuone vile tunaweza saidia grassroots.